Jiko la mkaa lasababisha watoto wawili kufariki. Je, unajua chanzo ilikuwa nini? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kukupa update zote ambazo zimetokea, lakini kumbukwe hichi ambacho nakizungumza hapa tayari kipo YouTube, tembelea pale kuhakikisha kwamba unakwenda kupata full story. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma ASP Simon Maigwa mara amewataja watoto waliofariki kuwa ni Jacqueline Mpagike mwenye umri wa miaka 7 aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Taifa Foundation na Alma Nunda mwenye umri wa mwaka mmoja, na kwamba mama wa watoto hao alikuwa akiandaa mihogo inayouza katika shule ya msingi Msamala. Kamanda Marwa amesema kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa watoto hao wamefariki kutokana na kukosa hewa, na amekanusha uvumi kuwa watoto hao wamefariki kwa kunywesha sumu na mama yao na kisha na yeye mwenyewe kunywa sumu, ambapo tukio hilo limevuta hisia za watu wengi. Kufuatia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma amewataka wananchi kutoweka moto wa mkaa chumbani na kufunga milango na madirisha ili kuepusha matukio ya watu kufa kwa kukosa hewa. Nikushukuru sana Jackson Junior kwa kuweza kusababisha update hii iweze kuwafikia watazamaji wa Kaskazini Mix. Shukrani pia kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Asante sana pia kwa wewe ambaye unatutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kaskazini Mix, still we get you biz, usisepe.